Amekanusha madai ya kuwepo kwa mapendekezo ya ushuru wa ardhi katika makadirio ya bajeti ya mwaka huu. Akizungumza na wanahabari katika afisi ya hazina hiyo jijini Nairobi, Mbadi amesema mapendekezo yaliyomo katika mswada wa fedha wa mwaka 2026-2027 yatahakikisha kuwa kila mtu analipa ushuru kwa usawa.
Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, tell the people of Kenya the particular clause in the bill that we submitted to the National Assembly, which is being discussed now publicly, where it has touched on taxation of land or freehold or leasehold. I guess the Honorable Kalonzo wants to be the president of Kenya to one point. That is his ambition. He would not want, when he proposes or his government proposes a bill for raising revenue or tax raising measures or revenue raising measures to the National Assembly, for people to come and bring propaganda. To me, it is irresponsible of a leader of such stature to propagate propaganda, because I know he knows that is lying. Why would he lie to the people of Kenya that Finance Bill 2026 contains such a provision and it is not there? That is irresponsible politics.